Yaani wewe mpaka sasa hivi ungekuwa bilionea, lakini upo tu umelala. Yaani nakusikitikia sana ndugu yangu. Hivi kwa mfano ile staili yako ya dogi, ile dogi style, kila anayeitumia ile anasikia raha. Tena anasikia raha kweli kweli, kwa sababu ile inatumika dunia nzima. Haya niambie, kila mmoja hapo ungemwambia bwana hakuna kusikia raha mpaka unipe buku. Wewe sasa hivi ungekuwa na shilingi ngapi? Umekaa brand inatumika upewi hata 100. Leo umekaa na mimi wewe, haya wakati mimi nitakiwa nikuite bwana blaza, nigee hata milioni hapo. Yaani mtu anafanya umalaya wake huko, utasikia muni anamwambia demu, oya yule malaya mbwa hafai. Huyo naye anatumia brand yako. Malaya anafanya yeye, alafu unataja wewe yani. Brand inatumika una hata unacholipwa. Basi umetulia zako huku una hata 100 umekaa. Brand inatumika ovyo ovyo kwa ajili ya upuuzi wa mtu. Haya, kwa mfano wale wanaouza mashati yale wameapa jina Dogi Dogi. Ina maana jina lako limetumika, ile ni brand yako. Wale wamekulipa wewe, wamekupa shilingi ngapi mpaka sasa hivi upo hapo? Kwa mfano tuchukulie kila shati moja wangekuwa wanakupa jelo tu. Wewe sasa hivi ungekuwa wapi? Wewe sasa hivi ungekuwa unatamba mjini hapa, lakini umekaa hapa tena hapa kwenyewe umewekwa, sio kwako hapa. Yaani natamani sana ulegeze ubongo ili tupate kuelewana. Kwa sababu hizi kesi za mbwa mimi sinaziweza, na hii kesi kitaalamu ndo inaitwa Dog Style Department. Mimi nazijua vizuri. Sasa wewe unajua hela yetu sisi tunachukua wapi? Si hela yetu tunaenda kuchukua Marekani hapo. Kuna mwamba pale anajiita Snoop Doggy Dogg. Sasa yeye ndo kalichukua kabisa jina lako, hiyo brand yako kaenda kaipachika kwake mba. Sasa pale usitake hela nyingi wala nini. Tukichukua bilioni 1, wewe uko wapi? Kwa sababu kaitumia brand yako Snoop Doggy Dogg. Kwa nini asingeweka Snoop Kenge au Snoop Gongole? Kwa nini kaweka jina la Dogi? Ina maana brand yako inatumika. Ushanielewa bwana? Natamani ifikie muda yani useme kudhulumiwa sasa basi. Yani ubilionea wako upate. Au unasemaje mwanangu? Usianze ukorofi sababu sijakufelisha mimi. Unaondoka tena umemind. Mimi sijakufelisha, sema nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia kwa sababu ni uzembe wako mwenyewe umeshindwa kukusanya mapato.